Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumetoa video nyingine kwa ajili ya kukushauri, kuelimishana na kupata msaada wa matibabu endapo tatizo lako linahitaji tiba. Leo ninazungumzia shida ya muwasho sehemu za siri, chanzo chake pamoja na dawa au matibabu yake. Hili ni tatizo ambalo linawapata watu wengi sana kwenye jamii zetu. Lakini tatizo hili pia linawapata wanaume na wanawake pia wanakutana na tatizo hili. Je, chanzo cha shida hii ni nini na matibabu yake ni yapi? Lakini kabla ya kuendelea na video hii, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Hili ni swali ambalo tumekuwa tukiulizwa mara nyingi sana na wateja wetu katika Afyaclass. Tumekuwa tukipata maswali mengi sana. Mtu anakuambia mimi napata muwasho sehemu za siri, lakini wengine wanasema muwasho huu unaambatana na kutokwa na uchafu sehemu za siri. Hili ni tatizo ambalo tunapata watu wengi, ni a lot of cases kuhusiana na shida hii. Sasa kwa kuliona hili, tumeamua tukutengenezee video ambayo inagusa baadhi ya tips kuhusiana na shida hii, na tumegusa kuhusiana na vyanzo mbalimbali ambavyo ni common ambavyo huweza kuchangia wewe kukutana na shida hii. Muwasho sehemu za siri. Tatizo la muwasho sehemu za siri, kwanza kabla ya kutafuta dawa ni lazima ufahamu chanzo husika kinachosababisha shida hii kwenye mwili wako. Kwa kuliona hilo, tumechambua baadhi ya sababu mbalimbali ambazo zitakusaidia wewe kujua, na endapo tutadiagnose chanzo cha shida yako, ndipo tutakapoenda kwenye swala la treatment au matibabu ya tatizo lako. Zipo sababu mbalimbali ambazo huweza kusababisha wewe kuwa na tatizo la muwasho sehemu za siri. Unaweza kupata muwasho sehemu za siri kwa sababu mbalimbali, ikiwemo kuna maambukizi ya fungus sehemu za siri. Hii ni miongoni mwa sababu kubwa ambayo inasababisha au inaleta muwasho sehemu za siri. Na sana sana hapa tunazungumzia fungus, wale jamii ya Candida albicans. Hao ni jamii ya fungus ambao hushambulia sana maeneo ya sehemu za siri. Kwa hiyo moja ya sababu kubwa ambayo inachangia wewe kuwa na tatizo la muwasho sehemu za siri ni maambukizi ya fungus. Kuna tatizo la allergies au mzio. Shida ya allergic reaction pia huweza kusababisha wewe kuanza kupata muwasho kwenye maeneo mbalimbali ya mwili wako, ikiwemo hata eneo la sehemu za siri. Kuna maambukizi pia ya magonjwa au bakteria. Hapa tunazungumzia tatizo linalojulikana kitaalamu kama bacterial vaginosis. Bacterial vaginosis pia huweza kuwa miongoni mwa sababu ambayo inaweza kuchangia wewe kupata muwasho sehemu za siri. Lakini pia kuna maambukizi ya magonjwa mbalimbali ya zinaa. Hapa tunazungumzia sexual transmitted diseases, ikiwemo magonjwa kama ugonjwa wa chlamydia, tatizo la genital warts ambalo linatokana na maambukizi ya virus ambayo inajulikana kama human papilloma virus. Kuna ugonjwa wa kisonono au gonorea, kuna tatizo la genital herpes na kuna tatizo lingine ambalo linajulikana kama trichomoniasis. Haya ni baadhi ya magonjwa ya zinaa au maambukizi ya zinaa ambayo huweza kuwa chanzo cha wewe kupata muwasho sehemu za siri. Yapo matatizo mengine mbalimbali ambayo yanahusisha ngozi, ikiwemo tatizo au shida ya skin irritations. Kuna tatizo la pumu ya ngozi au tunasema eczema. Lakini pia kuna matatizo mengine kama psoriasis na kadhalika. Haya ni baadhi ya matatizo ambayo yanaweza kushambulia ngozi na kusababisha dalili kama muwasho. Lakini pia kuna tatizo la saratani za aina mbalimbali kama vile saratani moja ambayo inajulikana kama vulva cancer. Hii ni aina ya saratani ambayo pia huweza kuwa na dalili ya muwasho kwenye eneo hili ambalo tunalizungumzia. Hizi ni baadhi ya sababu chache tu ambazo huweza kuchangia wewe kuwa na shida ya muwasho sehemu za siri. Kumbuka nimetaja kwa wanaume na kwa wanawake pia in general. Hizi ni sababu ambazo zinaweza zikachangia wewe kukutana na shida hii kwa watu wote. Baada ya kudiagnose au kujua shida hii inatokana na nini, ndipo unapoenda kwenye treatment au kwenye matibabu. Hivyo matibabu ya tatizo hili yatategemea na chanzo husika. Kwa mfano, kama shida ni fungus, Basi utapata matibabu yanayohusu fungus au yanayobase kwenye fungus na kadhalika. Lakini kama una shida hii pia, kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite. Tuwasiliane kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Asante kwa ajili ya kufuatilia Afyaclass na kuendelea kupata video mbalimbali za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha tena. Cheers.